Ni muhimu sana sisi kutokuwa kwenye tebo ya walalamikaji, lakini tuwe kwenye tebo ya watu wanaofanya tafakuri kuu ya kufikiri na kutambua ni nini chanzo cha nguvu cha wenye nguvu na nini kinachofanya nchi maskini na tajiri ziwepo, ni namna gani wao wanawekeza kwenye akili na ni namna gani wao wanatambua watu wao wenye akili. Sisi wote binadamu ni sawa, lakini ndani yetu kuna watu wenye uwezo wa kipekee, na hao watu wenye uwezo wa kipekee wana uwezo wa kutoka kwenye akili za kawaida na kwenda kwenye ulimwengu wenye siri za uumbaji na kuzileta zile siri za uumbaji katika ulimwengu shikika, kwa maana ya kuleta kwenye ulimwengu wa kisayansi na kugeuza teknoloji na ikatatua matatizo. Kama wabunge tukaacha kuwa waandamanaji, tukaacha kuwa walalamikaji, tukaacha kuwa wasemaji sana. Tunahitajika tuwe ni watu wa tafakuri na kuelekeza nchi iende kwenye eneo la tafakuri, ndiko kuna solution.
Idadi ya watu inazidi kuongezeka Afrika, lakini pia tumeona kuna challenges ambazo zinatokana na geopolitical shift ambayo inatokea katika mataifa mbalimbali duniani, hasa ukiangalia wale health partners ambao wamekuwa wakiplay part katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali za mabara ya Afrika katika kuhakikisha kwamba tuna deliver best and quality health service kwa community na kwa members katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwamba mkutano huu sasa umewaleta wenyeviti wa kamati na wenyeviti wa kamati mbalimbali za mabunge na hasa kamati za afya kujadili namna gani tunaweza tukamobilize resources kama nchi na kuhakikisha ya kwamba tunaweza kufinance sekta ya afya, kuhakikisha tunawasaidia watu wetu. Tunaweza tukasimama kwa kumobilize resources zetu wenyewe za ndani kuhakikisha ya kwamba tunapata fund ambazo zitakuwa sustainable na zitakuwa accountable, kuhakikisha kwamba health sector inakuwa finance. Mapendekezo yametoka kwamba tuongeze ikiwezekana mataifa mbalimbali ya Afrika tuweze kuongeza bajeti za afya ziweze kufikia asilimia 15 kwa lengo la kupunguza dependency ya donors katika bajeti za afya, kwa sababu tukiweza kuwekeza kwenye afya tutakuwa tumeweza kupiga hatua kubwa ya kuhakikisha ya kwamba human resources ambayo ndio capital muhimu katika production katika nchi yoyote ya Afrika inaweza kuwa na ustahimilivu wa nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba inashiriki katika uzalishaji wa mali na kujenga uchumi wa nchi.